Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa mjofu kabisa ni kualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ama X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazo rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni China yamteua Samia kuhutubia jukwaa ni la ushirikiano wa Afrika na nchi hiyo. Mkataba kufufua TAZARA kusainiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika rais ahimiza msingi wa dini katika familia, BAKWATA yasifu weledi utendaji wake unavyopaisha nchi kimataifa, habari katika ukurasa wa pili. Cheyo wanaotaka kushindana na Samia uchaguzi wajipange, habari katika ukurasa wa 7. Wabunge wataka udhibiti uuzaji pombe holela, habari katika ukurasa wa 3. Mchengerwa aibana mikoa 11 sugu kipindupindu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ajali za ua watu 4 Manyara Dodoma, habari katika ukurasa wa 2. Miaka 60 JWTZ ya weledi kuheshimisha Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Baba wa Tido Mhando atimiza miaka 100, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Benki yavuta fedha za diaspora nchini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rufaa yafukua kesi ya Mbowe, ndiye pingamizi kwenye kesi ya ugaidi, yatolewa hukumu siku 910 baada ya kesi kufutwa, yeye na wenzake watatu kuachiwa huru. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Siri Askofu Shoo kuongezewa muda KKKT Dayosisi ya Kaskazini, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali mbili za ua watu 8 wa mwanafunzi watatu, habari katika ukurasa wa 4. Maadili ya tawala mashindano ya kuhifadhi Qur'an, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari picha hapa ikionyesha maelfu ya waumini wa Kiislamu wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakifuatilia mashindano ya kuhifadhi Qur'an kwa wanawake duniani yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi likiandika mtoto anaelea wadogo zake ajengewa nyumba ya kisasa, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum sheria pombe lugha gongana, watoto ruksa kunywa miaka 15, vileo vyauzwa kila kona, ishisha sigara usipime. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wazee wa mila, waganga wa jadi wacharuka utekaji, watu kupotea, habari katika ukurasa wa 3. Wapinga kifungu sheria rushwa ngono, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ajali zilivyoua watu 8 wakiwemo wanafunzi, habari katika ukurasa wa 2. Mabadiliko demokrasia uchumi haki ya wananchi, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Maisha unayomtendea mwenzako nawe utatendewa, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Sancho atoa Chelsea, habari katika ukurasa wa 22. Max yafurahia rekodi ya Mayele, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Gazeti hili limepambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akikabidhi zawadi kwa mshindi wa mashindano ya Quran tukufu duniani kwa wanawake yaliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tutazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni taasisi za dini zibebe ajenda ya maadili. Ni kauli aliyotoa Rais Dr. Samia katika mashindano ya kimataifa ya kusoma Quran kwa wanawake. Pia amehimiza malezi ya watoto wa kike na kiume yaende sambamba katika kujenga jamii bora yenye maadili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Biteko asisitiza viongozi makini uchaguzi mitaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ajali Dodoma yasababisha vifo vya watu 8. Gazeti hili limeandika watu 4 wamefariki dunia na wengine 16 kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea eneo la Manchali wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma ikihusisha gari. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Hemedi hamasisha vijana utoaji maoni dira ya taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mzalendo limeandika vikao kamati kuu CCM NEC kufanyika leo. Habari katika ukurasa wa 4. Cheo ampongeza rais ujenzi daraja la JP Magufuli. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Mwinyi kujadili ubia maendeleo Indonesia. Habari picha ikimuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi tayari amewasili nchini Indonesia kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa jukwaa la Indonesia na Afrika. Katika ziara hiyo ameambatana na mkewe Mama Mariam Mwinyi na wajumbe wake. Gazeti hili pia limeandika wanawake ni walezi wa familia, Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Urusi Senegal kushirikiana, habari katika ukurasa wa 9. Hemedi asema ili nchi iendelee inahitaji mikakati ya muda mrefu, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataka kudumishwa kwa amani mshikamano, awataka BAKWATA kuweka mikakati kufundisha elimu ya dini kwa watoto wote bila ubaguzi, asisitiza elimu ya maadili kwa wanawake kwa kuwa wana nafasi kubwa katika ulezi wa familia bora. Taasisi za kidini zaaswa kuwa mstari wa mbele katika kulinda misingi ya familia na kujenga taifa lenye maadili. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Mwinyi kumwakilisha Dr. Samia katika mkutano wa pili wa Indonesia Africa Forum. Habari katika ukurasa wa 3. Wanaofariki ajali wakitoka harusini Tabora. Habari katika ukurasa wa 3. Wizara ya Fedha yazitaka mamlaka za serikali kutumia fursa sheria ya PPP. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mchengerwa aagiza wanafunzi wakutwa wapate chakula shuleni. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika GAMONDI MZIZE wana siri 4 wa Morocco wamuita akawafungia mabao. Ijayo ni CAF CBESA dhidi ya Yanga Septemba 13. Abebe Bikila. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. FADLU aruka mtego, rekodi za mbeba Simba, zamu ya Walibya. Kocha huyo anajiandaa kukabiliana na Al Hilal Tripoli. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti. Dabo Azam kimenuka Chamazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Morocco Stars ipo kamili gado. Man United kicheko Sterling akivuka kijiji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League leo ni Manchester United dhidi ya Liverpool, mchezo unapigwa saa 12 jioni Old Trafford. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika Simba ya banwa na Al Hilal. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili ikiandika Simba imetoka sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Al Hilal ya Sudani katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa uliochezwa uwanja wa KMC Dar es Salaam. Gazeti hili limeandika Azam yafukuza benchi lote. Uongozi wa Azam FC umefikia makubaliano ya kuachana na benchi zima la ufundi baada ya kutoridhishwa na mwenendo wa timu hiyo tangu msimu uanze. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Taxi wa Tanzania hifadhini utamaduni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Singida Big Stars kumuuza Tanimu England, habari katika ukurasa wa 23. CAF yazindua shindano jipya, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii, habari za michezo na burudani, limeandika Maxi afurahia rekodi ya Mayele, Afunguka, bao lake laendelea kuwapaisha Wakongomani Yanga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Simba tutafurahi, habari katika ukurasa wa 23. Di Maria afunguka kuhusu Van Gaal, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.